Uhali gani mtazamaji wa NYTV, asante sana kwa kuendelea kwa mdau wetu mzuri sana wa chaneli yetu pendwa ya NYTV. Langu jina ni Messi Malio. Siku ya leo nikiwa na ripoti kutoka katika mkoa wa Pwani katika shule ya sekondari Kibaha, ni katika shamra shamra za maadhimisho ya miaka 30 ya kuanzishwa kwa CASFETA ambayo leo inaadhimishwa nchini kote, na leo hapa katika mkoa huu wa Pwani imeungana mikoa mitatu, ambapo kutoka katika mkoa wa Dar es Salaam na wengine wametoka katika mkoa wa Lindi wakaungana na mkoa wa Pwani kuweza kuadhimisha maadhimisho haya miaka 30 toka kuanzishwa kwa CASFETA, ambapo mwaka 1992 ndipo ilipoanzishwa na mpaka leo mwaka 2022 wanakwenda kumshukuru Mungu ambaye amewatetea, amewavusha katika changamoto mbalimbali ambazo wamezipitia, na leo wanamtukuza Mungu kwamba hata sasa Bwana amewawezesha. Mtazamaji wa NYTV, katika maadhimisho haya tuko naye Dr. Barnabas Mtokambali, askofu mkuu wa kanisa letu pendwa la TAG, Tanzania Assemblies of God, akiwa pia amefuatana na mwenyeji au askofu wa jimbo hili la Pwani Magharibi, mchungaji na askofu Uswege Mwakisyala, lakini pia mkurugenzi mkuu wa CASFETA mchungaji Ethron Sadiki. Kutoka hapa katika mkoa wa Pwani, mtazamaji, karibu sana usherekee na ufurahi pamoja na wana CASFETA wakimshukuru Mungu ambaye amewatetea na kuwapigania kwa kipindi chote cha miaka 30 toka kuanzishwa kwa CASFETA na hata sasa Bwana amewawezesha. Hii ni NYTV, langu jina ni Messi Mario, barikiwa sana.
Tunamshukuru Mungu sana. Naitwa Mchungaji Dr. Barnabas Weston Mtokambali, askofu mkuu wa kanisa zuri sana la TAG. Na tunamshukuru Mungu sana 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 kwa siku hii ya leo, siku muhimu katika historia ya Upentekoste hapa Tanzania, ambapo tunaadhimisha miaka 30, miongo mitatu ya utendaji wa chombo muhimu sana katika mustakabali wa Upentekoste, chombo cha CASFETA, yani Christ Ambassadors Student Fellowship in Tanzania. Chombo hiki kiliasisiwa mwaka 1992 na mwaka huu wa 2022 kinatimiza miaka 30 kamili ya uwepo wake katika utendaji. Na chombo hiki cha CASFETA kilianzishwa na kipo kwa madhumuni makubwa matatu. Dhumuni kubwa la kwanza ni academic excellence, kuona kwamba hawa vijana wa Kipentekoste wanakuwa na taaluma bora wa yale wanayosomea ngazi ya sekondari na ngazi ya vyuo na vyuo vikuu. Biblia inasema mshike sana elimu wala usimwache aende zake, kwa sababu elimu ni uzima wako. Sasa academic excellence au umahiri katika taaluma wanazosomea, neno la Mungu linaita elimu kuwa ni uzima. Uzima kwa sababu ndani ya elimu kila kitu chema, kila kitu bora kinatoka huko. Kila hazina njema, hazina bora inatoka huko. Ndio maana Mungu anasema ni uzima, maana uzima ni uhai. Kwa hiyo elimu ni uhai. Hilo ndio kusudi la kwanza, kwamba tutengeneze kizazi cha Kipentekoste cha wanataaluma waliobobea, waliokubuhu katika maeneo yao.
Na kupitia taaluma yao hawa watu wafanyike kuwa baraka kwa kanisa la Mungu. Hawa wana CASFETA, hawa watoto wafanyike baraka kwa taifa la Tanzania, Afrika na dunia nzima. Hawa wana CASFETA wafanyike baraka kwa familia zao na wazazi wao. Lengo la pili la kuanzishwa kwa CASFETA ni la kimaadili. Kimaadili. Katika historia ya nchi yetu tumekuwa na mfumo wa kutengeneza maadili ya jamii kupitia jando na kupitia unyago wa makabila yetu mbalimbali, na taratibu za kufunda vijana wa kike na wa kiume zilifanyika huko, hasa wakati wa barehe zao, kabla ya barehe, wakati wa barehe na baada ya barehe zao. Lakini sasa nchi yetu sio ya makabila tena, tumefanyika kuwa watu wa moja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bara na visiwani. Kwa hiyo ule mfumo wa jando na unyago kwa kiasi kikubwa haupo tena, na kwa sababu hiyo kumekuwa na ombwe la elimu ya nidhamu, elimu ya maadili, elimu ya utu kwa hawa vijana wanaochipukia na wanaokuwa. Kwa hiyo kanisa liliona kama Wapentekoste hapa nchini Tanzania tuwe na chombo cha Upentekoste ambacho kitafanya kazi hii ya unyago, culturation na enculturation na jando, na kwa njia sasa sio ya mila zetu, sio ya tamaduni zetu, bali kwa njia ya neno la Mungu, yani Biblia, na kwa mtazamo wa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo chombo hiki cha CASFETA ni chombo ambacho kipo kujenga nidhamu ya kijana, hawa wanafunzi wa vyuo sekondari na vyuo na vyuo vikuu. Kiko kwa ajili ya kujenga maadili kwa hawa vijana. Kiko kwa ajili ya kujenga utu kwa hawa vijana, na kwa mtazamo wa Biblia na mtazamo wa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo aliyetuokoa na kutufanya kuwa wanawake, watoto wake. Sasa hii ndiyo kazi ambayo CASFETA inafanya. Na ukimkuta kweli kijana aliyekulia CASFETA popote Tanzania, iwe mahali pa kazi, iwe mahali pa shule, iwe nyumbani, huyu mtu amepitia jando, amepitia unyago, amefinyangwa na amefanywa kuwa mtu mwenye nidhamu, mwenye maadili, mwenye uadilifu na mwenye utu. Na hii ndiyo kazi ya CASFETA. Na kazi ya tatu ya CASFETA ni kazi ya kiroho. Ni kazi ya kiroho. Na unajua, nirudie tena pale kwenye maadili, hakuna taifa linaloweza kusimama bila uadilifu. Hakuna jamii inayoweza kusimama bila nidhamu. Na hakuna jamii inayoweza kuwa na impact kubwa bila kuwa na utu. Kwa hiyo in other words, CASFETA is the hope of Pentecostalism in Tanzania. Ni tumaini la Upentekoste hapa Tanzania, ni tumaini la wazazi na ni tumaini la taifa hapa Tanzania. Is a hope of our country. Jambo la tatu ni kama nilivyosema, ni jambo la kiroho, kwa sababu hiki ni chombo kilichoasisiwa na taasisi ya kiroho na taasisi ya kidini, Upentekoste. Sasa nchi yetu hii ina viroho vya aina mbalimbali, has different kind of spirituality. Uko Ukristo wa kipagani, they practice voodooism and witchcraft. Uko Upentekoste, uko ukiroho wa Kiislamu na uko ukiroho wa dini nyingi za Asia, Buddhism, Hinduism, Sikhism, na uko ukiroho wa Kikatoliki, KCCT, lakini pia uko ukiroho wa Kipentekoste. Sasa kila kiroho kina tofauti, na sisi kiroho chetu Mungu ametufanya kuwa wa kiroho kama wa Pentekoste kwa makusudi makubwa matano. Kusudi la kwanza la kiroho cha Upentekoste ni kumwabudu Mungu, na CASFETA ni chombo kinacho ni mwalimu wa wanafunzi wa vyuo na vyuo vikuu na sekondari namna bora ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli, kwa mapana na marefu yake yote. Lakini pili, kanisa la Kipentekoste lipo kwa ajili ya ushirika, umoja, upendano, mshikamano, koinonia. Sasa ni kweli Upentekoste una madhehebu mengi, lakini chombo hiki kinajenga ushirika, mahusiano bora miongoni mwa vijana wa Kipentekoste, chombo cha CASFETA. Na umoja huu na upendano huu na mshikamano huu ni hazina kubwa kwao hata wanapotoka mashuleni baadaye na kuwa katika maeneo mbalimbali ya makazi na utendaji wa shughuli mbalimbali za kulijenga taifa. Na kazi ya tatu ya kanisa la Kipentekoste ni tunasema discipleship, wanafunzi au kufuasa, kuwajenga watu ili kazi ya huduma ifanye nini? Itendeke, ili mtu awe mkamilifu na mtimilifu kama Mungu mwenyewe alivyomkusudia. Unaona? Na kumjenga mtu ili hatimaye mwili wa Kristo uwe na umoja na sura na mfano wa Yesu Kristo mwenyewe, ili kazi za Yesu na matendo ya Yesu yafanyike hapa duniani. Kwa hiyo vijana hawa kupitia CASFETA wanajengwa, wanaimarishwa, wanafunzwa, wanafundishwa mambo mbalimbali ya misingi ya neno la Mungu, misingi ya utumishi, misingi ya Biblia, misingi ya Kristo mwenyewe, misingi ya Mungu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo CASFETA iko kwa ajili, inafanya hiyo kazi, ndiyo kazi ya kiroho hiyo. Lakini nne, kanisa la Kipentekoste lipo kwa ajili ya Utumishi. Mtu na tuhesabu kwamba sisi ni watumishi wa nani? Utumishi wa Kristo. Unaona? Na kinachompaswa kwa mtu au wakili wa Kristo ni mtu aonekane kuwa nani? Mwaminifu. Unaona? Maana tumeitwa ili kutumika. Kutumika. Yesu alitumika hapa duniani, akaondoka kurudi mbinguni, akakabidhi utumishi kwa mitume. Mitume nao wakakabidhi kwa wengine na wengine. Na leo sasa na sisi ni zamu yetu katika kizazi hiki. Na mkunje samaki angali mbichi. Kwa hiyo vijana hawa wa shule za sekondari na shule za vyuo na vyuo vikuu, CASFETA ina wa expose kwenye aina mbalimbali za utumishi, aina mbalimbali za huduma, aina mbalimbali za karama, aina mbalimbali za vipawa, na ni mlango wa wao kumtumikia Mungu wao. Kwa hiyo ni chombo ambacho kinakusanya nguvu zao, kinakusanya vipawa zao, karama zao na kuzichano zimtumikie Mungu kwa ufanisi na kwa usahihi. Kwa ufanisi na usahihi, kwa namna ambayo itakuwa na tija kwa kanisa na kwa taifa na kwa jamii kwa ujumla. Unaona? Kwa hiyo ndio kazi ya chombo hiki cha CASFETA, kumtumikia Mungu. Kama ni mwimbaji awemo katika uimbaji. Kama ni kuhubiri awemo katika kuhubiri. Unaona eh? Kama ni karama ya utoaji awemo katika utoaji. Whatever God has gifted him or her. Hiki ni kinachano huo utumishi. Na jambo la tano, CASFETA ipo. Kazi ya tano ya kanisa la Kipentekoste ni uinjilisti. Uinjilisti ni kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Ndiyo kazi ya uinjilisti. Kuhubiri injili kwa kila kiumbe, kuwafanya wasiomjua Mungu wamjue nani? Mungu. Walio katika njia pana waje kwenye njia nyembamba iendayo wapi? Uzimani. Uzimani. You see? Sasa hiyo ndio kazi yetu. Anasema mtapokea nguvu akishakuajilia Roho Mtakatifu. Mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu, Judea, Samaria na hata mwisho wa nchi. Kwa hiyo kutafuta kwenda maeneo yote ya jiografia ya nchi, kwenda kwa jamii yote ya raia wa nchi na kuwaita wamgeukie Mungu kwa jina la Yesu. Na umeona kwenye taarifa yao wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, CASFETA ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, wamehubiri mwaka huu, wameokoka watu 550. Umeona CASFETA ya Chuo Kikuu cha Ardhi wamehubiri mwaka huu, wameokoka watu karibu 250. Kwa hiyo hii ndio kazi, kwa sababu kwenye kampasi za sekondari wako waliopotea wengi tu wanaomhitaji Yesu. Kwenye kampasi za vyuo wako wengi tu wanaomhitaji Yesu. Sasa hawa ndio maambassadors wa kumdhihirisha Yesu na kazi zake na utendaji wake kule vyuoni na nje ya nini? Ya vyuo. Kwa hiyo hii ndio kazi kubwa ya CASFETA, ni kazi ya kiroho. Na kipekee sana napenda kutoa shukurani nyingi sana kwa viongozi wa taifa, ndugu yetu Mwakisyala ambaye aliongoza CASFETA katika kipindi kigumu sana, Uswege Mwakisyala ambaye sasa ni askofu wa jimbo la Pwani Magharibi. Mungu alimtumia sana kwa miaka 10 mfululizo. Na penda kutoa shukurani nyingi sana kwa ndugu yetu mchungaji Dr. Huruma Nkone ambaye aliongoza CASFETA kwa miaka karibu 13 mfululizo, na Mungu alimtumia sana kuikuza CASFETA shule za msingi na shule za vyuo na vyuo vikuu, na watendaji wote wa CASFETA ngazi ya taifa, ngazi ya mikoa, ngazi ya wilaya, ngazi za makanisa mahali pamoja na ngazi ya matawi, na wapongeza sana kwa kazi kubwa ambayo wameifanya ya kukiongoza chombo hiki na kukilinda chombo hiki na kukitunza chombo hiki kwa mafanikio ya kiwango cha juu sana. Nampongeza sana mkurugenzi ambaye sasa anakiongoza chombo hiki, ndugu yetu Mchungaji Hezron Sadiki, ambaye pia ni mchungaji wa kanisa pale Dodoma, kwa maono makubwa ya ari mpya kabisa na kasi kubwa sana ambayo amekuja nayo ya kuisogeza mbele zaidi CASFETA, kuona kwamba yanatimiza makusudi yake na sababu za kuwepo kwake. Na timu zote za marais wa CASFETA nyakati zote ambao wametumikia chombo hiki ngazi ya taifa, na akiwepo rais wetu wa sasa. Na kipekee sana ninawapongeza wana CASFETA wote ambao wamepitia katika malezi ya chombo hiki kwa miaka 30 mfululizo. Unajua Mwalimu Nyerere alisema Watanzania kwamba Tanzania itajengwa na Watanzania wenyewe. Kwa hiyo CASFETA inajengwa na wana CASFETA wenyewe. Naona kwa kutoa muda wao, kwa kutoa mali zao, kwa kutoa nguvu zao, kwa kutoa fedha zao, inajengwa na wana CASFETA wenyewe. Na kipekee sana natoa shukurani nyingi sana kwa kanisa, makanisa, kwa CPCT, makanisa yote ya Kipentekoste ambaye ni mlezi wa chombo hiki cha CASFETA. Nashukuru sana CPCT kwa kuiunga mkono CASFETA. Kuna makanisa zaidi ya 10 ambayo wanafunzi wao wanahudumiwa na chombo hiki cha CASFETA. Kwa hiyo nawashukuru sana viongozi wa CPCT taifa, viongozi wa CPCT mkoa, viongozi wa CPCT wilaya kwa kukisimamia chombo hiki cha CASFETA ambacho Mungu amekileta kwetu kiwe chombo madhubuti cha Kipentekoste cha kuwalea wanafunzi wetu mashuleni na vyuoni. Na kipekee sana napenda nitoe shukurani nyingi sana kwa kanisa mdhamini wa chombo hiki, kanisa la Tanzania Assemblies of God, ambaye kwa neema ya Mungu mimi nimekuwa askofu wake. Kanisa la Tanzania Assemblies of God tangu mwaka 92 limewekeza mamilioni kwa mamilioni ya fedha katika kukidhamini chombo hiki, kukilea na kukitunza chombo hiki cha CASFETA. Kwa hiyo nashukuru sana halmashauri kuu ya Kanisa la Tanzania Assemblies of God kwa kuendelea kutenga bajeti ya kukilea chombo hiki na kutoa ruzuku ya kuendesha chombo hiki. Nawashukuru sana maaskofu wa majimbo kwa kulea CASFETA ngazi ya mikoa. Nawashukuru sana waangalizi wa sehemu kwa kulea CASFETA ngazi ya wilaya, ngazi ya tarafa, ngazi ya vijiji mpaka kata kule chini kabisa. Mungu awabariki sana, kwa sababu kwa umoja na kwa pamoja tumewezesha chombo hiki kufika hapa kilipo. Kipekee sana naishukuru sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, maana tulipoanzisha chombo hiki mwaka 92, ukiangalia haraka haraka, rais wa Jamhuri ya Muungano alikuwa nafikiri Mzee Mwinyi, alikuwa Mzee Mwinyi. Kwa hiyo chombo hiki kilianzishwa wakati wa awamu ya Mzee Mwinyi. Akaja Mzee Mkapa, chombo hiki kimelelewa na serikali, Wizara ya Elimu. Akaja Mzee Kikwete, CASFETA imeendelea kulelewa na serikali kupitia Wizara ya Elimu. Na sasa akaja Mzee John Pombe Magufuli, dokta, chombo hiki cha CASFETA kimeendelea kulelewa na serikali kupitia Wizara ya Elimu. Na sasa amekuja mama yetu Samia Suluhu Hassan ambaye ana mzigo sana na elimu na ana mzigo sana na vijana na watoto. Na chombo hiki bado kinaendelea kupata neema na baraka ya Wizara ya Mambo ya Ndani na Wizara ya Elimu kufanya kazi huko mashuleni.
Na nishukuru sana maafisa elimu wizarani makao makuu kwa kuikubali CASFETA ile wanafunzi wa Kipentekoste mashuleni. Na nishukuru sana sana pia maafisa elimu wa mikoa na maafisa elimu wa wilaya, maafisa elimu wa kata kwa kukubali bado na halmashauri zote za hapa nchi yetu ambako pia zinasimamia elimu kwa kukubali kwamba Upentekoste hapa nchini ulelewe pamoja na vyombo vingine na CASFETA hii ambaye mdhamini wake ni CPCT na kanisa zuri sana la Tanzania Assemblies of God. Asanteni sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu, na tunapokwenda sasa miaka mingine 30, na kama Yesu hajarudi 50, na kama Yesu hajarudi miaka 100 huko mbele, tunamwomba Mungu kwamba chombo hiki kiendelee kukua kutoka utukufu hadi utukufu. Tunamwomba Mungu chombo hiki kiendelee kustawi kutoka neema hadi neema, na tunaomba chombo hiki kiendelee kuwa na mafanikio kutoka imani hadi imani, katika ukamilifu na utimilifu wa mapana yote ambayo Mungu anakusudia wanafunzi wa vyuo na vyuo vikuu na sekondari walelewe, watunzwe na waongozwe kiroho hapa Tanzania. Na sasa tuna maono kwamba chombo hiki kiende nchi zote za Afrika Mashariki na hata nje ya Afrika Mashariki. Amen.